Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tuko na mada kuu inayosema vipaumbele vya imani, na somo la leo linasema baraka ya kusubiri au baraka katika kusubiri. Baraka katika kusubiri. Fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu, tuko tena mbele zako katika nyumba hii ya sala, ili utubariki kwa uwepo wako na kwa neno lako unapotufundisha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuelewa na kuitikia sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amina. Baraka katika kusubiri. Dunia hii kwa sababu ya shughuli nyingi na uharakishaji karibu wa kila kitu, mwanadamu anajaribiwa kutosubiri. Lakini kutokusubiri huku hasa sio kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, ila ukiangalia ni kutokusubiri kuhusu mimi na Mungu. Na hii ndio hatari tuliyoona jana, na hivyo leo tunachohitaji kuona, kuna baraka nikisubiri. Ipo baraka nikisubiri? Na kama ipo ni baraka gani? Ndiyo hiyo tunaenda kuona katika kitabu cha Danieli sura ya 12 na mstari wa 4. Hebu soma Danieli 12 na mstari ule wa 4.
Anasema, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Naam. Wewe ndio, aha, sawa, ndio.
Wengi wataenda mbio huko na huko,
Wakati wa mwisho unatajwa hivi, wengi wataenda mbio huko na huko,
na maarifa yataongezeka.
maarifa yataongezeka. Iki wakati wa mwisho ulianza mwaka 1798. Leo ni 2020 na ngapi leo? Na nne. Tuko ndani ya kipindi cha wakati wa mwisho. Na Danieli aliambiwa na malaika Gabrieli, wakati wa mwisho utakuwa na mbio huko na huko. Ni katika kusema tu ya kwamba watu watakuwa katika haraka nyingi kule na kule. Watu wako wana shughuli nyingi, wanakimbizana na hiki, wanakimbizana na hiki, hawako tayari kusubiri. Lakini katika Injili ya Luka sura 21, Injili ya Mtakatifu Luka 21 mstari wa 25 na mstari wa 26, anasema
Tena kutakuwa na ishara katika jua
ishara katika jua
na nyota, na katika dhiki ya mataifa,
na nyota, kutakuwa na dhiki katika mataifa,
wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko.
watajaa mshangao katika bahari na msukosuko wake. Sasa unajua Biblia, Yesu anaposema katika bahari, anasema sasa bahari huko idete tena.
Ni vizuri ufahamu Biblia inapokuwa ikitaja wakati mwingine bahari, inazungumzia watu, msukosuko huku na kule, watu wakishangaa katika uvumi wa bahari na msukosuko wake. Halafu
6 anasema watu wakivunjika mioyo kwa hofu,
nasema watavunjika moyo kwa ajili ya nini?
ya hofu, na kwa kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu,
Ya hofu. Wanatazamia mambo yatakayopata ulimwengu, wanavunjika, yani kama wanasema wakiwa nini kitakuja kesho, na hayo yote yanayotokea yanawapa hofu, yanawavunja moyo,
kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika.
zitatikisika. Danieli aliambiwa zitakuwa ni siku za kukimbia huku na kule. Yesu akasema wakati wake, wakati anazungumzia dalili za kuja kwake, akasema hofu, mshangao, anataja msukosuko, kutokusubiri, kutokutulia, vitakuwa katika kizazi cha wakati wa mwisho. Na kwa sababu hivyo kusubiri sio rahisi. Na hivyo Biblia inatueleza ukweli wa kipindi tunachoishi. Lakini sikiliza pia, ukweli mwingine ni huu, ili tusidanganyike. Usikize vizuri, ili tusidanganyike. Kusubiri ama kungojea ni sehemu ya maisha. Kusubiri ama kungojea ni sehemu ya nini? Ya maisha. Yaani hiyo iko kwenye maisha yetu kabla ya dhambi na baada ya dhambi. Yaani mwanadamu akisema oh, mimi siwezi kusubiri, ni muongo, anajidanganya. Kwa nini? Kwa sababu kusubiri na kungojea ama kungojea ama kusubiri ni sehemu ya maisha, na tutaangalia ukweli wake, lakini pia ni sehemu, ni historia ya maisha ya mwanadamu. Huwezi ukawa na historia kama hakuna kusubiri ama hakuna kungojea, hakuna historia. Kwa hiyo ukisema sisi, ukasema babu yangu aliishi hapa, baadaye walihamia hapa, ukishazungumza waliishi hapa, ina maana ni wakati uliofanyaje? Huwezi kuwa na historia kama hakuna kungojea. Huwezi. Lazima ungojee ili upate historia, na hakuna mwanadamu asiye na historia. Lakini Yakobo anasemaje, Pastor? Yakobo sura ya 5, soma mstari wa 8 na mstari ule soma mstari wa 7 na wa 8.
Anasema kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana.
Anasema ndugu, aha, ndio,
Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani,
mkulima anafanyaje? Huwa anangoja ama angoje?
anangoja.
Ni mkulima yupi akiweka mbegu hapo hapo alafu analeta kikapu anaanza kuvuna? Ukuidete wapo? Eti ameenda ameotesha mbegu za mahindi, akati anakuja na mbegu kwenye kale ka kipimo aliko nako, alafu amejiandaa na magunia tayari, kwa sababu atakapoweka tu mbegu sasa ni kazi ya kufanyaje sasa, ya kuvuna mahindi. Nani? Hayupo. Kwenye kazi ya kilimo kuna kungojea, na anatupatia hicho tuweze kuelewa kwamba mkulima yeye anangojea. Hata mkulima akisema oh, mimi siwezi kungojea, siwezi kusubiri, ni muongo. Hakuna kungojea, hakuna maisha. Katika hali ya kawaida kila mtu anasubiri.
Ulipozaliwa walisubiri mpaka wa mkubwa ndipo ukaenda shule. Hakuna mtu aliyezaliwa alafu akakuandikisha shule. Yupo aliyetokea hapa kwamba yeye alipozaliwa moja kwa moja wakapeleka shule ya msingi. Mwalimu anasema, mnasemaje? Tumemleta shule. Ana miaka mingapi? Mwalimu hajapata hata mwaka. Anasema peleka hospitali ya Mirembe. Wagonjwa afya ya akili haiko sawa. Unangojea. Na ndio maana vijana ambao hawataki kungojea, anataka leo hii ameoa, ameolewa leo hii. Hautaki kungojea. Eti wanatuchelewesha. Kwa hivyo mimi nataka leo hii. Umekutana mtu barabarani, umekutana naye kanisani, nina mpango wa kuoa, sijui wewe unasemaje na mimi niko sawa, basi twende moja kwa moja. Wazazi tutawajulishaga baadaye. Kwani si ndivyo watu wanavyofanya hivyo siku hizi? Kwani wale wanaokwapuana alafu anasema aliniiba, mtu mzima unamuiba? Sio wamekubaliana kufanya uhuni. Anaamua tu, anakaa, unasikia fulani siku hizi wako Makambako. Walienda lini? Wiki iliyopita. Ni nini kwani? Kwani nani angewazuia kuoana? Tuseme tu ukweli. Nani aliwazuia kuoana? Hayupo. Na kwa nini wafanye ujinga huo? Eti hawawezi kusubiri. Waongo. Waongo. Kutongojea ni tabia mbovu, maana ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo lazima wakishakubaliana sasa wangoje. Kwa nini wanangojea? Wazazi wa upande huu na wa upande huu nao wanahitaji kushirikishwa, kwa sababu ninyi ndoa yenu hamtaishi mwezini, tutakaa na ninyi kwenye sayari hii. Wenzetu kama mnaona mnaenda huko mwezini, sawa, tutafikaje na ninyi wenzetu? Ninyi mnawakula mwezini, sisi ni huku duniani. Mnavyokula ninyi sio tunavyokula sisi. Hewa mnayovuta ninyi sio ya tunayovuta sisi. Maduka ya nguo mnayonunua sio ya kwetu. Kwa hiyo inabidi mfanye haraka, maana karibu muda wenu wa tiketi unaisha, ili murudi wapi? Maana wenzetu mnaishi mwezini, lakini kama mnaishi Idete, mnaishi Iringa, na wazazi wanaishi nao wapi? Tanzania hii. Kwa nini asitume waende kwao, hawa nao wapate muda wa kwenda wapi? Kwao. Utaratibu ufanyike vizuri, na kisha waseme mipango itakuwa hivi, tarehe fulani hii itaona ni siku nzuri upande huu na upande huu, halafu tukutane pamoja tufurahi mnapoanza nini. Kwa nini hawataki kungojea? Eti tuna mipango ya haraka. Mbona ukuja jana? Yaani wakati unapanga nitaoa 2024, kwa nini hukushirikisha mapema kabla ya huo muda? Wewe upange useme ni mwaka 2024 mwezi wa 6, halafu eti huyo unataka kumuoa unakuja kumjulisha mwezi wa 5 2024. Ni msichana tu aliye mjinga ndiye atakubaliana na jambo hilo. Wewe umepanga tangu 2000 utaoa 2020 na ngapi? Lakini huyo unayekwenda kuoa wewe unamjulisha bado wiki mbili. Anasema wiki mbili Mimi hapana. Anasema sikiliza, unajua watu wakipendana huwezi subiri. Mbona wewe ulisubiri tangu unaweka mipango? Kama hiyo ajenda ni ya kwako pekee sawa, kama ni ya kwako na ya mwingine lazima kuna kufanyaje? Hayo yote unayoyaona hayo, kama hiyo kanuni itakiukwa, ndio unasikia kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, walioa na kufanyaje? Anazungumzia zinaa. Kwa hiyo ukiona zinaa yote kwa vijana ambao hawajaoa na kuolewa, maana yake wako katika Danieli 12:4, watu wakienda mbio huku na wapi?
Na usifikiri malaika Gabrieli anashabikia hilo, wala hajashabikia. Kwa hiyo sikiliza anavyosema Yakobo, jifunze kwa mkulima wa Idete. Mkulima wa Idete anasemaje, pastor?
Huvumilia kwa ajili yake hata atakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Anavumilia mazao mavuno mpaka yapate mvua ya ngapi? Ya kwanza na ya ngapi tena msomaji?
Na ya mwisho.
Na ije na ya mwisho. Anavumilia mavumili. Anatoka nyumbani anaangalia shamba. Anaendelea vizuri. Anarudi. Kwa nini asienda avune? Hakuna kitu. Anavumilia. Na Mungu ukiona anatumia mfano wa mkulima, na ametumia mifano mingi kwa wakulima. Halafu wakulima wa Idete wakose kusubiri. Wakati kwenye mambo ya kawaida wanafanyaje? Kama ninyi si wakulima, nendeni mjini. Nisiwakute siku nikija. Kwa sababu ya shughuli nyingi huku Idete ni shughuli za nini? Za kilimo, za ufundi ni kidogo, wale ambao ni mafundi, biashara ni kidogo, lakini zinazochukua asilimia kubwa ni zinazohusu kilimo na ufugaji. Kwa hiyo ndio anachoeleza. Naam pastor. Soma.
Mstari wa 8 anasema, nanyi vumilieni.
Nasema Sasa baada ya kutupatia kielezo cha wakulima wanavyongojea mpaka wakati wa mavuno, anasema nanyi vumilieni,
mthibitishe mioyo yenu,
ili mioyo yenu iwe imara, ithibitike,
kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia.
Kuna karibia. Anachotueleza ni hivi, kama wakulima wanasubiri, Wakristo wanakomaje kusubiri? Wanakosaje subira? Msikilize tu vizuri, tunaenda kuiangalia neno vizuri. Kwa nini somo linasema baraka katika kusubiri? Kwa hiyo wakati watu hawataki kusubiri ni waongo. Maisha yamejawa na kusubiri. Hata mfanyabiashara hawezi, ananunua hapo hapo ameshauza na faida, atasubiri faida. Na miongoni mwa watu, ili ujue wote wanaokiuka kanuni hiyo ni wezi, ni mafisadi. Unaposikia serikali inapiga kelele, jamani, tumeleta hela ya miradi, lakini wanaosimamia wamechukua nini? Hela. Kwa nini wamechukua? Wanakiuka kanuni ya kusubiri. Ameajiriwa leo kwenye ule mradi na anataka ndani ya mwaka mmoja ameshajenga nyumba nzuri, ameshanunua na gari. Hiyo kanuni inapatikana wapi? Inapatikana wapi? Ina maana hayuko tayari kusubiri muda wa miaka fulani. Leo ameongeza hivi, kesho mtaji wake umeongezeka, imefanyika hiki na kile, mwisho sasa ndipo anaweza kujenga nini? Nyumba. Yeye ndio leo amepata ajira, ndio amepata hivyo, tayari mwaka huo huo ana nyumba. Kanuni hiyo inapatikana kwenye nchi ya wapi? Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Halafu unajidai wewe una akili mno, maana waliokuta kwenye ajira wana miaka 10, 20 hawana nyumba. Wewe ni mjanja, ulipoingia tu mwaka wa kwanza una nini? Hata wale wanaoenda kwa wapiga ramli na kupewa dawa za kupandia karanga, unafikiri kanaambia hivi karanga zinajuaga ilizi? Eti karanga zinaotaka kwa ilizi kweli? Mimi unajua mngenisaidia jambo moja. Kama hiyo ilizi ina uwezo wa kuzuia magugu, hiyo ilizi ikapalilie, hiyo ilizi iweke mbolea. Jamani, kwa kweli hiyo ilizi ingerasimishwa. Yaani ikatokea huku Idete kuna mtu ana dawa, yani dawa ndio inafanya zile mbegu hata ukichukua za hivi hivi tu zinakuwa mbegu bora. Ilizi inazifanya kuwa mbegu bora. Ilizi inaleta palizi. Yani wewe ni kuangalia tu shamba hakuna nyasi zimeota. Ila mazao yale yako yote yamestawi. Ilizi. Baadaye ukienda unakuta wadudu wote hakuna. Kama unalima mazao yamevamiwa na wadudu, ilizi imezuia wadudu.
Kama ni mchele wako, mpunga wako uko kule, ndege kwerea kwerea, ilizi inahamia ndege. Kwa kweli nawaambia, akipatikana huyo mtu hapa Idete, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itamuita. Kwa nini jamani mbegu bora wakomae kwenye viwanda? Kwa nini wakomae juu ya madawa ya kuua wadudu? Kwa nini? Gharama zote hizo, mara zingine unasikia bungeni zinaagizwa kutoka nje ya nchi, mara sijui mbolea kwa ajili ya mazao, wakati wewe ilizi inaweka virutubisho, ilizi inaondoa wadudu, ilizi ina... Jamani, simu nisaidie kama yuko anayefanya hivyo huko nikamripoti, serikali ikakuchukue. Lakini ni nini? Ni udanganyifu. Kwa hiyo mtu anaenda anachukua ilizi kwa mganga afanye hivi. Wale wote wanaoshindwa kusoma vizuri eti wanasubiri ilizi, alafu ilizi waonyeshe mtihani. Ilizi ndio kwambie leo mtihani wametungaje. Na niwaambie ndugu zangu, ingelikuwa ilizi na ukweli watu wasingelisoma. Si una ilizi? Umechanja chale paka kwenye uti wa mgongo. Yaani wewe ukifika tu kwenye mtihani, ilizi na zile chale zimeshakuletea. Hii simultaneous equation inafikwa namna hii, jibu lake ndio hili. Ilizi bwana. Kama na mimi mtu mmoja aliniambia alipogundua kwamba niko form 4, nimeenda kumsalimia mama yangu mkubwa, alikuwa anaumwa, amepata stroke, azungumzi. Sasa akawa amempeleka kwa mganga. Sikuwa najua mganga ni wa aina gani. Nikachukua baskeli nikaendesha mpaka wilaya hiyo. Ilikuwa imebaki kama miezi, kama sio mwezi au miezi miwili, nifanye mtihani wangu wa form 4 wa taifa. Sasa aliposikia nimemsalimia siku mbili hapo, nataka nirudi sasa. Aliposikia niko form 4, akasema nataka nikupatie dawa ufaulu mtihani. Watu hawana aibu, unajua. Yule mzee hana aibu kabisa. Ananiambia mimi ana dawa ya kunisaidia kufaulu nini? Mtihani. Nikamwangalia kwenye uso. Akafikiri huyu atakuwa mteja mzuri huyu. Kama anashangaa huenda sijui ana dawa zake nimeziona leo. Nikamwangalia, nikamkazia uso, alafu nikamwambia sikiliza mzee, nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Akasema nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Kuanzia form 1 mpaka form 4 wanatunga walimu ninafaulu. Leo tu wa kwako ndio unataka dawa. Akanitajia watu waliowapa dawa na wakafaulu mtihani wao. Nikamwambia sawa, wewe baki na hawa, mimi ninachojua ni hivi, nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Na mtihani kweli ukaja na nikafaulu. Nikapelekwa Mkwawa kutokea kule Mara kule. Na sasa ningetumia dawa yake, sina angeniweka kwenye orodha kwamba ni dawa yake ndio imenipeleka Mkwawa. Yaani utapeli, unajua watapeli hao wamejaa wa design mbalimbali. Kwa hiyo ni udanganyifu. Hakuna dawa inampatia mtu ajira, hakuna dawa inamfanyia biashara apate faida, hakuna dawa inayoweka ndoa ifae sawa sawa, hakuna dawa. Ni uhuni unaoendelea. Ana dawa ya kupatia madini ya dhahabu, wakati watoto wake hata rangi ya dhahabu hawaijui. Watoto wake mwenyewe hawajui dhahabu ni nini. Leo anataka akutapeli, akupe dawa ukapate nini? Wewe na watoto wake ni wapi wa muhimu sana kwake? Kwa hiyo wewe ndio umekuwa mtoto wake, watoto wake ndio wamekuwa watu baki. Utapeli tu. Na hata wanasiasa baadhi yao nao wanatapeliwa ili wafaulu ubunge, wafaulu udiwani, wafaulu sijui nini, na waenda kwa mganga wa nini? Unajua kutapeli sio mpaka uwe na mvi, unatapeliwa hivi hivi. Kama jamaa kako hapo kana kupiga chare na kanazungumza maneno ambayo hayaeleweki, na unaona hapo saa hii unaenda kugombea unafaulu. Kwa nini mtoto wake yeye asigombee kama ana dawa hizo? Mje mnionyeshe kama wako huku Idete wa namna hiyo. Kwa hivyo Hicho ndicho kinachozungumzwa. Mkulima anafanyaje? Anangojea. Hii dunia iko kwa kanuni ya kungojea. Ili ukue ufanye hiki lazima ungojee. Kama ni kilimo lazima ungojee. Ni ufugaji, huwezi ukapata tu ng'ombe wako wa maziwa tayari umeshapata ng'ombe watano ndani ya siku hiyo, utangojea. Hakuna ng'ombe anayekuwa ndani ya wiki moja tayari anakamuliwa. Hiyo yote ni kutuambia ya kwamba maisha haya yamejawa na kungojea. Huwezi ukaitwa wewe ni bibi au ni babu mpaka uruhusu muda. Na ndio maana wanaoanza kuzaa kabla ya wakati wameshindwa kungojea. Wewe hujapata ndoa, umeshapata mtoto. Uliharakisha nini? Si mtoto anafuataka baada ya ndoa? Eh? Ama huku Idete kanuni ni tofauti? Jamani, nauliza hivi, si mtoto anapatikana baada ya ndoa? Kwa nini uamue kuwa na mtoto nje na hujaoa bado, huna ndoa? Aliyeweka kanuni hizo ameziweka, na ametuambia pia, mnavyoona maisha yanavyoenda yamejawa na kanuni ya kungojea. Hii ndio kanuni. Kwa hiyo anatumia maisha ya kawaida yatusaidie kwa Wakristo kuona baraka ya kusubiri. Sasa sikiliza vizuri anachokiandika, kwamba baraka ipo katika kusubiri, na Mungu wetu anataka tuweze kuelewa. Nenda Warumi sura ya 5 mstari wa 4, mstari wa 3 na mstari wa 4. Nenda Warumi.
Anasema wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia,
Anasema si hivyo tu, furahi katika dhiki.
mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi.
Dhiki kazi ya dhiki ni kuleta kusubiri. Naomba msikize vizuri. Yaani sikiliza ndugu zangu, anasema tufurahi pia tunapokuwa katika nini? Katika dhiki. Na ngoja niwaambie kitu pekee, Ukristo wa leo hawataki dhiki. Hajasema tuzifate, ila zikija tufurahie ikiwa zimeruhusiwa, kwa sababu dhiki zinatengeneza kitu fulani kwa Mkristo. Zinamtengenezea nini? Saburi ama subira. Dhiki inakupatia kusubiri. Nitakuja kuieleza hilo neno usikie vizuri. Halafu malizia pastor.
Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo.
Na kazi ya saburi inaleta uthabiti wa nini?
Wa moyo.
Unaona imekurudisha kule kwa Yakobo. Uthabiti wa moyo kwa wakati tunasoma ile Yakobo 5. Kumbe uthabiti wa moyo anaposema na ninyi kama mnavyoona wakulima, musubiri, mungoje mpate uthabiti wa moyo. Na unaona huyu alikuwa ni Yakobo. Na sasa ukiangalia upande wa Paulo akiandikia kwa Warumi, anasema dhiki inaleta saburi, na saburi inaleta uthabiti wa nini? Wa moyo.
Wa moyo.
Aha.
Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini.
Na halafu ndipo upate tumaini. Unajua unaposoma leo kwenye Warumi anapozungumza Wakorinto, anaposema sasa imebaki mambo matatu: tumaini, imani na nini? Na upendo. Na katika haya matatu iliyokuwa ni upendo. La kwanza limeanza ni limebaki matatu. La kwanza limeanza nini? Imani. Halafu akaja nini? Tumaini. Kisha akaja nini? Saburi. Sorry, ikaja upendo. Sasa angalia, anasema tumaini ile ambayo ameiweka pale haiji tu ghafla, tumaini hilo hapo. Kumbe tumaini linaanza moja, dhiki. Dhiki ndio ile tairi lake ikiunguruma ile ikaviringika, inakupeleka kwenye saburi. Saburi ndio inakupiga jeki, inakupeleka kwenye uthabiti, uthabiti wa nini? Wa moyo. Halafu unakuaje? Unapata tumaini. Mara nyingi mtu anaposoma ile Tito 2:13, tukitazamia tumaini lenye baraka.
Tukitazamia, kutazamia maana yake ni kusubiri. Anasubiri tumaini lenye baraka. Bila kusubiri hakutakuwepo. Mkristo hawezi mpokea Yesu kuja mara ya pili asiposubiri. Kwa hiyo yuko hapo kwenye Tito 2:13, tukitazamia tumaini lenye baraka. Tazamia ni kungojea. Tunangojea kwa sababu ndio saburi. Saburi inakupiga kwenye tumaini ambao kuna uthabitifu wa moyo hapo, inakupatia tumaini. Sasa angalia anavyoitaja kwenye Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 12. Na hiyo ndio ujumbe wa malaika yule watatu unavyomalizikia, na anaumaliza kwa hiyo aya. Naomba usikize vizuri anavyoimaliza yule malaika watatu, maana kuna wa kwanza, wa pili na watatu. Sasa hii ni ile watatu, maana inasema mstari wa 9 hadi wa 12. Nataka tusome mstari wa 12 usikie anachokieleza.
Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
Anasema hapa ndipo penye nini?
Subira.
Subira ya watu gani?
Watakatifu.
Labda ujiondoe kuwa mtakatifu. Sikiliza ndugu zangu, hakuna mtakatifu asiye na subira. Na nitakuja kuieleza vizuri sasa hapa. Kama hautaki kuwa mtakatifu, huna kesi na kusubiri. Kama unahitaji kuwa miongoni mwa watakatifu, kusubiri ni sehemu ya maisha yako. Na subira haiji pasipo dhiki. Taieleza vizuri hapa, uone anavyoeleza hapa, neno la Mungu linaeleza. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Wakoje hao pasta?
Hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wazishikao amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Hilo neno ukisikia kungojea, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Anasema subirini. Subiri. Hilo neno kusubiri ama kungoja, Kiswahili wanaitafsiri kama kungoja ama kusubiri. Lakini anaposema wenye subira, utaona Kiingereza wanatumia neno perseverance, wakati mwingine wanatumia neno endurance. Hilo neno linatokana na maneno mawili ya Kiyunani ambayo ndio lugha iliyotumika kuandika Agano Jipya. Ni maneno mawili, moja ni hupo. Hebu sema hupo. Hilo ndio neno la kwanza hilo. Halafu jingine inaitwa meno. Meno. Kwa hiyo hupo mono. Haya maneno mawili ndiyo yanayotafsiriwa subira, kungojea. Hupo ni kuwa chini, anda. Njoo kidogo mtoto, njoo. Hupa meno. Haya, naweka hapo sasa. Halafu niangalie. Geuka hivi kidogo. Halafu niangalie kabisa. Geuka hivi kidogo. Geuka hivi kidogo. Halafu unaniangalia. Umeniangalia? Halafu tabasamu. Safi. Yuko chini lakini anafanyaje? Anatabasamu. Yuko kwenye ugonjwa lakini ananiangalia mimi, anaangalia ugonjwa. Ananiangalia mimi. Kama kuna vita kwenye hiyo nchi, Ukraine na Russia, haangalii vita itaisha lini. Yeye yuko hapo chini ananiangalia nani? Mimi. Hupameno ameendelea kukaa. You stay continuously. Unaendelea kukaa hivyo hivyo, lakini unatabasamu. Hali sio nzuri, maisha ni magumu, ugonjwa unao, hauangalii nitapona lini, ila unamwangalia Kristo na unamwangalia kwa furaha. Hivi ninyi mnaelewa kile ambacho kiko kinafanyika? Naomba usikilize. Hii hapa, akiwa hapa chini, yuko chini lakini ananiangalia mimi na ananiangalia kwa furaha. Hashughuliki hali ya hewa itabadilika lini, ashughuliki hivi kazini bosi wangu atabadilikaje tabia. Hasubiri hivyo, wala hangaiki kuona hivi jamani, yani hali yangu itabadilikaje ya kiuchumi. Yeye yuko hapo chini, Miguuni pa Yesu ananiangalia huku anatabasamu, hataki kutoka, ila anachotaka ni hivi, nikae hapa niwasiliane na mimi. Naomba usikize vizuri, mtu yeyote aliye na wasiwasi, aliye na nini, huwa hamwangalii Yesu, kwa sababu wasiwasi ni mazungumzo juu ya nafsi yako kuhusu mambo usiyoweza kuyabadilisha. Nikupe mfano. Umeotesha na umepiga dawa mazao yako, Bado uko shambani unapuliza nini, lakini ukaona mawingu, unaona wingu limetanda. Sasa hapo unapuliza, lakini moyo unafanyaje? Unadunda. Sasa mimi nakuuliza, hivi wasiwasi yako hiyo itabadilisha mvua isije? Unajua wakati fulani watu wao wanafanyaga vituko sana. Anabaki na pressure, jamani, mahindi yangu nimepiga dawa, sijui mvua ita. Swali ni hivi, hayo mazungumzo hayo mawingu yanayasikia? Wasiwasi ni mazungumzo na nafsi yako mwenyewe juu ya mambo usiyoweza kuyabadilisha. Lakini unapokuwa hapa hupa meno, ukiwa chini, ni mazungumzo ya huyu. Unaitwa nani?
Agnes.
Unaitwa nani?
Agnes.
Agnes. Agnes yuko hapa chini ananitazama, na ananitazama kwa furaha. Yaani hapo ni kwamba anazungumza na mimi. Kwa hiyo kama mimi nikichukua usika wa Yesu, mimi Agnes yuko hapa chini ananitazama mimi na anazungumza na mimi. Maombi, kuzungumza, kujifunza neno na kuomba ni mazungumzo ya Agnes kwa nani? Kwa Mungu, juu ya mambo ambayo Mungu anaweza kubadilisha. Naomba usikize vizuri hapa. Hofu na mashaka na wasiwasi ni mazungumzo na nafsi yako juu ya mambo usiyoweza kubadilisha. Lakini sala na kujifunza neno, hapo unazungumza na Mungu juu ya mambo anayoweza kubadilisha. Na nini maana yake? Hupameno maana yake ni hivi, sikiza Baraka, niko hapa nijue Agnes ni nani kwa Yesu, na Yesu anataka ambadilishe awe kama yeye. Hii ndio baraka kubwa ya kungojea. Siku zote Wakristo wengi wanapongojea, wao wanasubiri pawe shwari mazingira ya nje, lakini wanaomngojea Bwana huwa ni kusubiri Yesu abadilishe maisha yao wafanane na yeye. Hawaangalii hali ya hewa, hawaangalii juu ya vita, hawaangalii juu ya ugonjwa walio nao. Kama ana saratani, yeye ni hupameno, yuko kwa Kristo, hana mashaka na saratani. Ila ana jambo moja tu, Kristo, anazungumza na Kristo abadilishe moyo wake afanane na yeye. Wamngojeao Bwana ni kama nani? Kama mlima Sayuni, hawatafanyaje? Tikisika. Lakini anasemaje? Mungu kwetu sisi ni nini? Kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ijapofanyaje? Tetemeka nini? Yaani watu wa Kristo walio kwa Yesu hawatishwi na kutetemeka kwa milima. Ijapopepesuka bahari na moyoni mwake hawaogopi chochote. Hawako hapa waombe Mungu, badilisha mlima usitetemeke, shikilia bahari isipepesuke. Wao hawataogopa. Kwa nini? Wamkimbiliao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataogopa, wako imara. Ndio nasikia wimbo unaimba, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Ndio zaburi hiyo tunaendelea katika mwongozo huu. Yaani wakati milima inatikisika, Agnesi hatatikisika. Wakati mwili wake unaliwa na saratani, moyo wake kwa Bwana haujaguswa na saratani. Sikiza ndugu zangu wapendwa, hao ndio hawataogopa chochote, na Yesu atawafanya wawe kama yeye. Hii ndiyo maana ya hupa meno, yaani unakaa chini ya Kristo na huku ukifurahi. Kwa nini? Yuko ndani ya dhiki, lakini dhiki inaleta subira. Yeye hatishiki na chochote, hata kama mwili unatoa damu, machozi yanatoka, lakini moyo wake anafurahia kuwa na Mwokozi wake. Barikiwe sana Agnesi, Hupa meno, na Bwana akujalie kukaa ndani ya Kristo siku zote. Fungu letu la mwisho katika kitabu kile cha Zaburi 46 na mstari wa 10. Angalia vile anachozungumza lugha hapa, na ni lugha nzito ya kujigamba kwa Mungu, na kama tukimruhusu afanye utaona. Zaburi 46 na ule mstari wa 10. Hebu soma hapa.
Anasema, acheni, mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
Anasema acheni Halafu muone mimi ni nani.
Nitakuzwa katika mataifa.
Nitakuzwa katika mataifa.
Nitakuzwa katika nchi.
Nitakuzwa katika nchi. Ile nimesoma, ukienda kule huo wimbo utauona unaenda, akifika sema acheni. Maana yake ni kwamba usijifanyie mambo. Usishughulike na mambo. Kwa nini usinipatie nafasi? Siuache. Siuachie hicho kiti nikae. Kwa nini unaleta hofu hizo? Kwa nini? Kwa nini? Mbona hata alisema mwenyewe? Uwe mwaminifu hata kufanyaje? Hata kufa na ametakupa taji ya nini? Umewahi kuona marehemu maiti inapewa taji? Unaona marehemu anapewa taji? Ni yule ibilisi aliyotudanganya siku hizi. Eti mtu amekufa anasema kwa heshima tumkumbuke. Yaani unajua mtu anaweza akasoma hakuna kitu chochote kichwani. Mnisikie vizuri. Anasoma degree, anazo mpaka ya uzamivu. Ni yeye anaitwa ni profesa. Tena mwingine ni kiongozi katika jamii. Viongozi wetu wa serikali baadhi yao, viongozi wetu wa siasa, viongozi wa umma mbalimbali, lakini unamuona mtu mzima kabisa anampa marehemu heshima. Wewe angalia hata tu ile kuona tu mwili wa marehemu, unakuta pale mtu akifika. Sasa afadhali ungeheshimu hata kaumbwa kale ambako kanakupita pale, maana bado kana moyo unadunda jamani. Biblia inasema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kama alikuwa ni simba lakini akiwa hai alikuwa na nguvu na ubabe, anakulinda. Lakini kama ameshakufa, si afadhali mbwa aliye hai atabweka, wu wu, unachungulia dirishani. Sasa marehemu anabweka kweli? Mbwa wangu alikuwaga muhimu mno, lakini amekufa. Huo ndio ujinga shetani ameuweka katika akili za wanadamu. Kwa hiyo hata wakisoma wana ujinga, wakiwa kwenye serikali wana ujinga, wakiwa kwenye vyama wana ujinga, wanampa heshima marehemu. Ni wale tu wanaojua Biblia. Heshima ya marehemu ni kuzikwa. Nikienda kwenye kaburi, makaburi kakuta wamemzika, mkono huko nje. Najua hawa watu namna gani? Mbona hawajafanyia marehemu jambo jema? Lipi? Kwa nini mkono huko juu ya nchi? Halafu mwili wote kwenye nini? Ndio tunajua hawa watu waliomzika hawana nini hawa? Wapelekwe Mirembe. Kwa sababu heshima ya marehemu ni kufanyaje? Ni kuzikwa. Hiyo ndio nasema jamani. Yaani hakuna hata wa kumzika. Analiwa na ndege tu, wanadonoa macho, wanatoa hiki, wanafanya hiki. Jamani, si wanakusanya. Rafiki yangu aliniambia ilipiga radi kule kwao, watu watano wa familia moja wakawa vipande vitano, walikuwa shambani. Lakini hata hivyo walikusanya, wakakusanya, wakawazika. Kwa hiyo ndicho anachokuelea, anachoeleza ya kwamba acheni muone. Lile neno acha ndio hilo neno unalolisikia. Ondoa hofu, ondoa mashaka, hebu sijiachie mikononi mwa Yesu. Maisha ya Mkristo ni kumungojea. Na kumungojea sio Bwana badilisha hali ya hewa. Kumungojea maana yake ni kwamba niko hapa Bwana, nibadilishe niwe unavyotaka niwe. Macho yangu yanakuona wewe. Maana ya hupa meno, niko chini yako. Na kuwa chini yako maana yake ni amri. Ukipeleka kijeshi ni kuwa chini. Ukisikia uko chini ya amri, maana yake jisalimishe. Kwa hiyo mtu anapopata muda kwa Kristo, anaposoma neno, anapoomba, amejisalimisha. Na amejisalimisha sio watu watishike. Nimejisalimisha huko na kuangalia kwa furaha, niwe unavyotaka niwe. Hii ndiyo baraka katika kusubiri.
Baraka inayotokana na hupa meno, chini ya Kristo kwa furaha, bila kujali kinachoendelea katika maisha yangu, lakini nina furaha kuwa chini yake. Pata muda kwa siku, muda kwa saa, pata muda mahali popote, pata furaha hiyo, pata baraka ya kuwa chini yake, ambayo ina maana ya kusubiri, na hautakuwa na presha na haraka. Unapopata muda wako wa ibada ufurahie, unapopata muda wa kuzungumza na Mungu furahia, kwa sababu ni muda wa kujisalimisha, kuwa chini yake, kana kwamba hakuna hofu, hakuna kilimo, hakuna biashara, hakuna ufugaji. Saa hiyo wewe unafurahi kuwa chini yake. Hilo ndio neno watakatifu, subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na wana imani ya Yesu. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina.